Sasa Yesu alivyosulubishwa pale msalabani, kitendo cha kusema imekwisha, maanake akarejesha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake kwa kulipasua lile pazia la hekalu vipande viwili. Alivyolipasua, maanake ilikuwa ni ishara ya kwamba hakuna tena pazia linalowatenganisha watu patakatifu. Maanake kila mtu ni kuhani, anaweza kaenda mbele za Bwana na akafanya ukuhani wa kujiombea yeye mwenyewe dhambi zake. Maana yake hauhitaji tena kukiri dhambi zako mbele ya mwanadamu. Yaani wewe hata kama ulifanya majanga jana, labda kama mchungaji amejua, lakini kama hajui, huna haja ya kuja kumwambia mchungaji, nilitoa mimba, sijui nimefanya nini, sijui nimezini jana. Sio kazi yake. Wewe unaweza ukaja madhabahuni na ukapiga magoti direct na ukazungumza na Mungu wako akakusamehe. Hauna haja kuja kuimba dhambi kwa mchungaji wako. Mungu ni Mungu mwenye kustiri watu wake. Usiache kukimbilia madhabahuni. Mwanadamu anaweza akakusumbua, lakini Yesu amefungua mlango. Amesema, njooni kwangu enyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini anatuita? Kwa sababu patakatifu pa patakatifu sasa hivi hapajazuiliwa tena, na ukihitaji kwenda mbele za Bwana, damu yake inatosha. Unapojifunika na ile damu, unaweza kusimama mbele ya patakatifu pa mbinguni. Wewe tayari umeshafanyika kuwa kuhani. Kwa nini? Unaweza ukajitabiria, unaweza ukajitamkia. Changamoto inakuja, wewe ni mvivu, ndo shida.